Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna amiri lmuminin wa ibna sayyidi lwasiyin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra'i sayyidati nisa'i al-alamin. Assalamu alayka ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhak wa banika ibratan liulil albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab. Wajjahtu salami ilayk, wajjahtu salami ilayk, salawatullahi wa salamuhu alayk, wa ja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba man tamassaka bik wa laja ilayk. Laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifa wa lam yaku minal mushrikin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaumba tofauti na ana vipawa vyake tofauti anavyompa huyu na kumnyima mwingine. Ibrahim tunapomsoma katika Quran, Mungu amempa mambo ambayo hakuwapa wengine, akamuabiri kwenye Qur'ani kumtaja mtu mmoja ya kwamba ni umma. Kana ummatan qanitan lillah, ilikuwa ni umma. Kwa nini mtu mmoja anakuwa ni umma? Ni kwa sababu ya kipawa, ni kwa sababu ya fakhari, ni kwa sababu ya sharaf na izza anayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo Ibrahim alikuwa na kipawa hicho, na kuna watu wengine wa kawaida nao Mungu anawapa vipawa na vipaji vya kawaida na vipaji vingine vya kutisha katika upande wa tiba, katika upande wa fani tofauti. Ibn Sina au Abu Ali Ibn Sina, mwanafalsafa huyu mkubwa na daktari huyu na mtaalamu wa madawa mkubwa, bado mpaka leo wazungu wanasoma vitabu vyake na kumuita ya kwamba ni the king of medicine. Ni vipawa, kipawa alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi kwa Sheikh Tusi rahmatullahi ta'ala alayhi, ni msomi wa ilmu al-falak, Ni mtu aliyetangulia akafanya maajabu katika nchi ya Iran kipindi ambacho wazungu hawajui falaki ni nini. Lakini na hivyo hivyo Amirul Mu'minin Maulaya Abi Abdullah al-Husayn na maimamu na watu wengineo wengi, kila mmoja kuna kipawa chake ambacho Mwenyezi Mungu amempa mtu wake. Katika watu ambao Mungu amewapa vipawa vikubwa, vipawa si vya kawaida, ni Maulaya wa Sayyidi Abul Fadhl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu Abul Fadhl al-Abbas ambaye amefanya kuandaliwa na kutengenezwa ni mwenyewe Amirul Mu'minin, amefanya kuandaliwa kwa ajili ya kazi maalum na kwa ajili ya misheni maalum. Ameandaliwa vipi? Amirul Mu'minin Ali alipokufa Fatimatu Zahra, anamwambia Aqil ibn Abi Talib kwamba amtafutie mwanamke, lakini anataka kuoa kwenye nyumba ya watu ambao ni mashujaa, ili amzae mtoto shujaa. Mtoto huyo atakuja kuhitajika akiwa na Abi Abdillah al-Husayn. Na kweli Aqil akamtafutia kwenye familia ambayo familia hiyo watu wake ni mashujaa, watu wake ni watu majasiri, ni watu wenye nguvu, sio watu woga. Na tabani msisahau maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali pamoja na Ahlul Bait alayhimus salam, ya kwamba unapotaka kuoa hakikisha unaoa nyumba gani. Kwa nini? Fa innal khala ahadu dhaji'ain, kwa sababu mjomba, kwa sababu familia, wiratha ni vitu vinavyoshirikiana katika kumtengeneza mtoto. Kwa hivyo Ali akataka aoe kwenye familia ya watu mashujaa, watu majasiri, watu wasiokuwa waoga, ili ampate mtoto jasiri. Na kweli akamuoa mama anayeitwa Fatima bintu Huzam, ni mwanamke kutoka kwenye familia ya watu mashujaa. Akaruzukiwa bwana mkubwa huyu Abul Fadhl al-Abbas. Kwa kweli Abul Fadhl al-Abbas ana vipimo vyote na ukamilifu wote unaotakikana. Wakati ni mdogo, yeye na dada yake Zainab, ukiangalia upeo wa ilmu yake ulikuwa ni upeo mkubwa mno, ulikuwa si upeo wa kawaida. Tawadhu aliyokuwa nayo kwa kaka yake al-Imam al-Hussein ilikuwa sio unyenyekevu wa kawaida, kuwa ni heshima ya hali ya juu. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, Sayyiduna al-Abbas Abul Fadl amepata daraja kubwa mno mbele za maimamu, si daraja la kawaida. Maimamu maasumin akiwemo al-Imamu Sadiq alayhi salam anakwenda kumzuru Abul Fadl al-Abbas. Katika kumzuru anamsemesha maneno mazito, maneno si ya kawaida. Imamu Sadiq anamsemesha, anamwambiaje? Ashhadu laka bitaslim watasdiqi walwafa wanasiha li khalafi nabiyi almursal, Nakiri ya kwamba wewe Abul Fadhl al-Abbas ni mtu uliyesalim, ni mtu uliyekubali dini kwa asilimia zote, ni mtu uliyeusadikisha Uislamu ukasadikisha kila kitu, na ni mtu umetekeleza na kweli umemnasihi mjukuu wa Mtume na khalifa wa Mtume na mrithi wa kiti cha Mtume. Ukija kwa Alimamu Zainul Abidin, naye ana maneno mazito anayomzungumza Abul Fadhl al-Abbas. Maulaya Sajjad siku moja alitembelewa ni bwana mmoja anayeitwa Abdallah ibn Abbas ibn Ali ibn Abi Talib. Alipomwangalia usoni Zainul Abidin, machozi yakamtoka, akawa anatokwa na machozi. Akamwambiaje? Akamwambia, rahimallahu al-Abbas falaqad athara wa abla, Mungu amrehemu Abbas, Abul Fadhl al-Abbas, hakika alipata mtihani, hakika alifanya, alitekeleza. Fada akhahu binafsi, alijitolea afe ili Hoseni abaki kuwa hai. Hatta quti'at yada, mpaka mikono yake miwili yote ikakatwa. Faabdalahu Allahu azza wa jalla bihima janahaini yatiru bihima ma'al malaika fil janna, mpaka akakatwa mikono yake miwili, Mungu akaibadilisha mikono miwili hiyo ikawa ni mbawa ambazo anarukia ndani ya pepo. Kwa hivyo Abul Fadhl al-Abbas tukimzungumza tunazungumza mtu mkubwa, atuzungumzi mtu mdogo, si mtu wa kawaida. Wenyewe wakimuita kwa majina mengi tu, mara wakimuita As-Saqa, mtu ambaye alijitolea kuwapelekea maji masharifu watoto wa Mtume. Wakati mwingine wanamuita wenyewe Qamaru Bani Hashim, wakati mwingine wakimuita wenyewe Abul Fadhl al-Abbas. Ni mtu aliyefanya makubwa, na kwa sababu ya daraja lake kubwa alilompa Mwenyezi Mungu alilolifanya, na kwa sababu ya mambo yake makubwa aliyoyafanya, Mungu amempa daraja kubwa mno Abul Fadhl al-Abbas. Ndugu zangu wapendwa, wakazi wa nchi ya Iraki alikozikwa Abbas, Masuni na Mashia, sio Mashia, Masuni na Mashia, hakuna Muiraki anayeweza kuwapa uongo kwa kutumia jina la Abul Fadhl al-Abbas. Hakuna. Yaani Muiraki awe Msuni awe Mshia, akikuambia na apa kwa Abul Fadhl al-Abbas nimefanya au sijafanya, basi hiyo ni kweli. Muiraki anaweza kuwapa uongo akasema wallahi nimefanya, hakufanya. Na apa kwa Mtume nimefanya, sikufanya. Na apa kwa Ali, na apa kwa Fatima, kwa Hasan na Hussein. Lakini kwa Abul Fadhl Muiraki la, akisema wa hayatul Abbas ni hivyo hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya maajabu na karama za kutisha zilizojitokeza kwenye kaburi la Abul Fadhl al-Abbas, za ajabu. Hatuna muda wa kuzungumza, lakini naomba nitaje karama moja ya bwana mkubwa huyu iliyotokea kwenye miaka ya 70 au ya 80, ambayo iliandikwa kwenye gazeti moja la Pakistani. Kama mnavyotambua, Wahindi ni wengi sana. Sasa wanaposafiri na treni, kwa wale mnaoangalia angalia mitandao, mnaona vile wanavyojaa. Sasa kulikuwa na mwanamke wa Kihindi Alikuwa na katoto kadogo. Treni ile behewa ambalo alikuwepo lilikuwa halina kioo, halina kioo cha kuziba dirisha. Kwa hiyo akamwambia mtu aliyekuwa naye karibu kwamba naomba unipishe hapo kwa sababu ya hii baridi ni kali mno, ni hatari. Basi kwa kweli aliyekuwa jirani yake akakataa. Safari ikaendelea ya treni, na kama unavyojua mabehewa yanakuwa ni mengi. Sasa wakati anambadilisha mtoto wake kwa ajili ya kumnyonyesha, upepo ukaivuta nguo, ukamchukua mtoto ukamtoa nje. Mama alichokikumbuka, alikumbuka neno moja tu, akasema ya Abal Fadl al-Abbas. Ndicho alichosema mama. Allahu akbar. Mama akawa analia, hana la kufanya, anasubiria afike ndio aelezee kisa kilichomtokea. Walipofika kwenye kituo kifuatacho, kama kawaida ya treni na vituo vingi, iliposimama dereva sasa wa treni alifuatwa na mtu, akaambiwa huyu mtoto ni wa mama mmoja, yuko behewa la mwisho kabisa na alikuwa amekaa mahala kadhaa, huyu ni mtoto wake, mimi nimempokea. Mtu mwenyewe alikuwa ni nani? Dereva anasema wa treni anasema, niliposimama kwenye kituo cha treni alinijia bwana mmoja anapendeza, wasim, handsome, anapendeza, ana uso wa kunyooka, juu ya farasi, ana mwili mkubwa. Bwana huyu aliponijia alikuwa juu ya farasi, lakini alikuwa ni mkubwa mpaka miguu yake inaburutika chini kwa sababu ya urefu aliokuwa nao. Amekuja ana kama kikapu hivi amekiuma kwa meno. Anasema lakini mtu mwenyewe alikuwa hana mikono miwili. Alipokuja akanambia, chukua huyu mtoto ni wa mama, yuko kwenye behewa la mwisho, mpeleke. Dereva yule akawa anauliza mpaka akampata mama. Sasa wakataka kujua wewe mama ni nani na ulifanya fanya nini? Mama akasema huyo mtu aliyekujia ni kiongozi wetu, ni ndugu yake imamu wetu anaitwa Imamu Hussein, anaitwa Abul Fadhl al-Abbas. Na mimi nilichokifanya baada ya mwanangu kuchukuliwa na upepo, nilichokisema nimetamka neno ya Abul Fadhl al-Abbas. Mwenyezi Mungu Abul Fadhl amempa karama nyingi kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya katika ardhi ya Karbala na kwa uzito wa jambo la Karbala. Ukizungumza watu waliojitolea kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kunusuru kizazi cha Mtume Karbala, unamkusudia Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas alipozaliwa, bi abi wa ummi, mwenyewe Ali alikuwa msikitini. Alipofika nyumbani akampata Abul Fadhl, ndiyo kamezaliwa kamebebwa ni Maulati Zainab. Allahu akbar. Zainab amembeba Abul Fadhl al-Abbas, amemchukua akiwa mdogo, amemlea Abul Fadhl al-Abbas, na yeye alipokuwa mtu mzima ndiye aliyekuja kumsaidia na kumshughulikia Zainab. Angalia haya mahusiano ni muhimu mno, alaka hamima, mahusiano ya ndani kabisa kati ya Bibi Zainab na Abul Fadhl al-Abbas.
Nampa pole Bibi Zainab kwa msiba wa Abul Fadhl al-Abbas. Mwenyewe Amirul Mu'minin alikuwa akimkalisha kwenye mapaja yake, ni kitoto kidogo anakiangalia. Ali mara yukhriju yamina, anatoa kamkono kake ka kiume, lakini Ali alikuwa akitoa kijimkono cha kuume cha Abul Fadhl analia, anatoa mkono wa kushoto analia. Yuqabbiluhuma wayabki, anaibusu mikono ya Abul Fadhl, bado ni kitoto kidogo akilia. Taban Amirul Mu'minin alikuwa anajua ni lipi litamkumba mwanawe Abbas, ni lipi litamkumba mwanawe Abul Fadhl al-Abbas. Na kama nilivyosema, mwenyewe Ali alikuwa akimuandaa kwa ajili ya siku ya Ashura, na ndiyo maana alipouawa Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba kwa sumu, na akawa amehusia kwamba azikwe kando kando ya kaburini kwa babu yake Mtume Muhammad, lakini Bani Umayya wakakataa. Janaenza likanyanyuliwa, anakwenda kuzikwa Sayyiduna Al-Hasan ndugu yake Al-Imamu Al-Husain. Akatokea mtu akasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Allahu akbar. Haikutosheka hivyo tu, Bani Umayya wakiongozwa ni Marwan ibn al-Hakam wakalirushia mishare janaenza la al-Imamu al-Hasan ili asende kuzikwa alipozikwa Mtume Muhammad karibu na babu yake. Abul Fadhl al-Abbas alikuwa kipindi hicho ashakuwa barobaro, ushujaa ule ule wa Ali ndio aliyokuwa nao. Alichokifanya Abul Fadhl siku ile, rama biimamatihi min ala ra'sihi, akachukua kilemba akakitupa chini, akautoa upanga. Wa huwa yaqulu Allah Allah ya bani Hashim turma jinazatul Hasan wa antum waqifun. Allah Allah, enyi Bani Hashim, janaenza la al-Imamu al-Hasan, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, lipigwe mshari na nyinyi mko kimya, mmenyamaza kimya. Wa antum waqifun. Abul Fadli ametoa upanga, anataka apambane. Jaa ilayhi al-Husaini wa qal akhi Abul Fadl aghamid saifak, Abul Fadl, naomba upanga wako uurudishe mahala pake, upanga wako urudishe kwenye ala yake. Inna lihadha saifu yawman akhar, inna lihadha saifa yawman akhar, upanga huu una siku yake maalum, siku yake si leo, urudishe upanga. Siku ya 10 ya Muharram, ndugu zangu wapendwa, baada ya Abul Fadhl al-Abbas kuwaona watu waliouawa katika masahaba wa al-Imam al-Husayn, baada ya kuona watu katika nyumba ya al-Imam al-Husayn wameuawa, baada ya kumuona mtoto wa kaka yake Aliyul Akbar alivyokatakatwa vipande, alivyomuona mtoto wa kaka yake Qasim alivyokatwakatwa, alivyopasuliwa kichwa chake vipande viwili, alivyowaona watu waliouawa. Hapa Abulfadli alishindwa kuvumilia. Fakharaja bitalabi lidhni min Alhusain, akenda kwa Husaini anataka ruhusa. Anamwambia Husaini kaka yake, ya akhi, hal min rukhsa, je, utanipa ruhusa? Qad daqat sadri, nimeshindwa kuvumilia. Wasaimtu min alhayat, nimechoka maisha. Wa uridu an atluba thari min haulai almunafiqin, nipe ruhusa nkachukue kisasi kwa hawa watu waliowaua maswahaba wako wote na wafuasi wako. Lakini angalia jawabu la Husaini. Husaini hakuwa tayari kumruhusu Abul Fadl. Akamwambiaje? Akhi Abul Fadl, anta hamilu liwai, wewe ndiyo mtu unayebeba bendera yangu. Wa kabshu katibati, wewe ndiyo kiongozi wa jeshi langu, wa kikosi changu. Idha madaita tafarraqa askari watashattatat shamli, wewe ukiondoka hapa, kitakachotokea hawa wanajeshi wangu wote watasambaratika na jambo langu halitonyohoka hata siku moja. Lakini Abul Fadli akawa bado anamtaka ruhusa al-Imam al-Husayn. Akamwambia, akhi Abul Fadl, idha kana wala bud fatlub lihaulai al-atfali shurbatan min alma, kama hakuna budi basi usende kupigana, usende katika vita, nenda kawaletea hao watoto maji. Lamma samia al-atfalu bidhikri al-ma, watoto walipomsikia Husaini ametaja neno maji, kharaju min al-mukhayyam, watoto wakatoka kwenye hema, yantadhiruna rujua Abil Fadl al-Abbas bilma, wanasubiria maji. Al-Abbas akachukua kibuyu, akachukua bendera yake. Kabla ya kuondoka akaelekea kwenye hema kumwaga Zainab binti ya al-Imam Ali. Alipofika, kharajat Zainab nadharat ila wajhi Abil Fadl al-Abbas. Zainab akamwangalia usoni Abil Fadl al-Abbas. Angalia ndugu yangu mu'min, ni kuaga kwa hali ya namna gani? Abul Fadl yule aliyekuwa na mahusiano makubwa na dada yake, na ni kitu cha kawaida maumbile haya, mtu kumpenda dada yake, mahusiano mazuri kati ya mtu na dada yake. La ilaha illa Allah. Lamma nadharat ilayhi Zainab, Zainab alipomwangalia Abul Fadl al-Abbas amekuja kuaga akachukue maji, tadhakarat khurujaha min al-Madina. Zainab alikumbuka ile siku waliotoka Madina. Walana man yuiduha ila harami jaddiha. Abul Fadl, ukienda huko kuuawa, nani atakayenirudisha Madina? Man yahmiha tula tariq, nani atamlinda Zainab wakati mlinzi wake alikuwa ni Abul Fadl al-Abbas?
Katika watoto waliotoka kumuaga Abul Fadhli waliposikia maji, alikuwa ni kipenzi cha al-Imam al-Husayn, Sakina binti al-Husayn. Sakina aliposikia habari za maji, jaat wa qalat ya am al-atash. Sakina alikuja akamwambia Abul Fadhl Abbas, ami, kiu kinatuua, kiu kinatumaliza. Faqala laha al-Husayn, faqala laha Abul Fadhl sam'an wa ta'a, nimesikia. Abbas wakati anaagana na dada yake Zainab, qabbalaha fi ra'siha, akambusu dada yake kwenye kichwa chake, akamwambia alwidau ya Zainab. Abul Fadhl al-Abbas akatoka kuelekea kwenye uwanja wa mapambano, akaelekea upande wa mto Furat, akapambana. Baadhi ya riwaya zinatuambia wanajeshi wa Yazid ibn Muawiya walikuwa ni wanajeshi 4,000. Abul Fadhli alipambana akahakikisha anaweza kuvuka mpaka kufika kwenye mto Furat, na kweli akawaua watu wengi mno mpaka akaweza kufika. Akafika katika mto wa maahu alqirba, kibuyu chake bado yuko nacho. Akainama chini kwenye maji, famalaaha, akakijaza chote kikajaa maji vizuri, akakifunga, akakirudisha mgongoni. Wamadda yadahu liyashrab, kiu imekuwa ni kubwa. Baadhi ya riwaya zinatuambia siku tatu maji yalikuwa hayajafika kwenye hema la Imamu Hussein. Abul Fadhli akanyoosha mkono ili achote maji aweze kunywa. Ungwana ukamshinda Abul Fadhli al-Abbas. Fatadhakara atasha al-Husayn, akakumbuka kiu ya kaka yake al-Imam al-Husayn. Mimi nawezaje kuyanywa maji wakati Husaini kule aliko ana kiu, Zainab kule aliko ana kiu, watoto wa kike hawajapata maji, mimi nitayanywa vipi maji? Alipoyajaza maji kwenye mkono ayanywe, akayarudisha. Rama almaa min yadi, akatoka akawa anapambana sasa ahakikishe kiriba kile cha maji, kibuyu cha maji kinafika kwenye hema la al-Imamu al-Husayn. Akatoka anapambana huku akawa anaimba mashairi akisema, ya nafsu min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kana an takuni hadha Husainun waridul manuni wa tashrabina barida al-ma'ini tallahi ma hadha fi'alu dini wala fi'alu sadiqil yaqini. Ewe nafsi, baada ya Husaini huna thamani yoyote, huna thamani ya kuishi wala kukaa. Husaini hapa alipo mauti yamekusha mkurubia, alafu mimi ninakunywa maji na muacha Husain. Tallah ma hadha fi'alu dini, na hapa kwa Mungu hichi sio kitendo cha dini. Dini haifanyi mambo kama haya, na wala hiki sio kitendo cha mtu mkweli muaminifu. Allahu akbar. Ndugu zangu wapendwa, wapenzi wa Abul Fadhl al-Abbas, Abul Fadhl lam yashrab al-ma, hakuyanywa maji, pamoja na kwamba amefika na maji ameyatia mkononi, akawa anapambana.
Mapambano yalikuwa makali, mishare ikawa inamjia kutoka kila mahala. Wa huwa yuqatil walqirbata ala katifi, anapambana lakini bado kiriba kipo kwenye begani kwake, amekifunga vizuri. Tunaambiwa mishare ilikuwa ni mingi iliyokuwa inamuingia mwilini Abul Fadhl, mpaka nguo yake ile ya vita aliyoivaa swara kalqunfudh, ikawa ni kama vile mdudu nungunungu, miba ilivyokuwa imemzunguka. Wakapambana naye, lakini alikuwa na ushujaa wa kupita kiasi, ushujaa ule ule wa Ali. Wakaona sasa wamfanyie mbinu. Bwana mmoja anayeitwa Abras ibn Sinan akajificha kwenye mtende, fadarabahu ala yamine, akampiga upanga wa kuume, akamkata mkono wake wa kuume. Abul Fadhl al-Abbas akabakia hana mkono wa kuume. Fatara maa saif fa akhadha saifa bishimale, upanga ule akaudaka, akawa ameukamata kwa mkono wake wa kushoto, akawa anapambana huku akisema, wallah in qata'tumu yamini la ahmi jahidan an dini wa an imamin sadiqil yaqini sibta an-nabiyyi at-tahiri al-amini nabiyyu sidqin jaa bid-dini. Akawa anapambana kwa mkono wake wa kushoto huku akisema, wallah, kama mtakuwa mmeukata mkono wangu wa kuume, bado nitaendelea kupambana kuitetea dini yangu na kumtetea imamu mkweli mwenye yakini, mjukuu wa mtume, mtume aliyetujia na dini ya kweli, dini ambayo haina mushkeli wowote. Wakazidi kupambana naye, wakamuona kwamba bado ana uwezo mkubwa akipambana Abul Fadhl na mkono wake wa kushoto. Akapambana, akaua watu wengi, lakini bado kibuyu cha maji amekifunga mgongoni kwake vizuri na begani. Bwana mmoja anayeitwa aliyekuwa kiongozi wa jeshi Umar bin Saad akapiga kelele, anawaambia wanajeshi wake, wailakum urshuqul qirbata binnibal, ole wenu, hakikisheni kile kiriba mnakipiga mishare. Fawallah in shariba alhusainu alma afnakum an akhirikum, wallah, kama yale maji yatafika kwenye hema na Huseni anywe, atawaueni nyote, hamtobakia hata mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Husaini huwa alfaris ibn alfaris, ni mtoto wa shujaa, ni shujaa, mtoto wa shujaa, jasiri, mtoto wa jasiri. Waliposikia maneno ya Umar ibn Saad, wakamshambulia kwa pamoja, hamlatan munakkara, lakini bado akahakikisha anawaangusha wengi. Bwana mmoja anayeitwa Abdullah ibn Yazid Shaibani akafanya mbinu, akampiga upanga, akamkata mkono wake wa kushoto. Akawa Abul Fadhl al-Abbas hana mkono wa kulia wala hana mkono wa kushoto. Akawa yupo kwenye mapambano na farasi wake na mikono yake miwili tandahani dama, inatirizika damu. Hamalu alaihi min kulli janib, Wakapata fursa hapo sasa ya kumshambulia kutoka kila mahala. Al-Imam al-Hussein bado anafuatilia kitu gani kinaendelea. Mbona bendera ya Abul Fadli imeinama chini? Mbona bendera haiko kama ilivyokuwa mwanzo? Bwana mmoja alipoona kwamba Abul Fadli bado yupo anapambana hivyo hivyo na farasi wake, akatafuta fimbo ya chuma, fadarabahu ala ra'si fafalaqa hamata, akampiga na bakora ya chuma kwenye kichwa chake. Kichwa cha Abul Fadli kikapasuka, ubongo ukawa unatirizika. Insaraha aqiran ala al-ard, akaanguka chini ardhini. Alipoanguka chini ardhini na bendera nayo ikaanguka. Allahu akbar. Alipoanguka, cha kwanza alichokumbuka, alimkumbuka kaka yake Abi Abdillahi al-Husayn. Akawa anaita, akhi Aba Abdillah, alaika minni salam ya ibna rasulillah, akhi adrik akhak, kaka yangu Aba Abdillah, alaika minni salam, amani iwe juu yako. Akhi adrik akhak, kaka njoo umsaidie ndugu yako. Allahu akbar. Katika uhai wa Abul Fadl al-Abbas, ma kana yunadi al-Husaini biya akhi, siku zote alikuwa hamuiti ewe kaka, ewe ndugu yangu. Mwenyewe alikuwa akimuita sayyidi wa maulai, ndivyo alivyokuwa akimuita, isipokuwa siku hii ya mwisho tu. Siku hii ndiyo alipomuita akhi adrik akhak, e wallah, kaka njoo umsaidie kaka yako. Ndugu zangu, madha sanaa sautu al-Abbas fi qalbi al-Husayn? Sauti ya Abbas iliathiri kiasi gani kwenye moyo wa al-Imam al-Husayn? Husaini alitoka kama vile unavyomuona simba anayefukuzia mnyama. Jaa ila al-ma'araka musri'a, Husaini akatoka haraka anakimbia. Wa huwa yaqulu wa akha, huku akisema ewe ndugu yangu, ewe mdogo wangu, wa Abbasa, ewe Abasi wangu, wa muhjata qalba, ewe kipenzi cha moyo wangu. Baadhi ya riwaya zinasema Husaini alipokimbia kumfuatia Abul Fadhl al-Abbas, wanasema raaina al-Husaini nhana ala al-ardi, wakati anakwenda tulimuona Husaini amefika mahala ameinama chini, kuna kitu ameokota. Fa akhadha shay'an qabbalahu, kuna kitu akaokota alafu akakibusu. Thumma khata khatawat, alafu akapiga hatua nyingine akainama tena chini. Wa akhadha shay'an qabbala, akainama tena chini, kuna kitu akaokota alafu akakibusu, alafu akapiga hatua ya tatu. Tukawa tunafuatilia Husaini ameokota tukagundua kwamba kumbe alichookota mara ya kwanza ilikuwa ni mkono wa Abul Fadhl al-Abbas, na mara ya pili alipoinama aliinama kuokota mkono wa Abul Fadhl al-Abbas. Mara ya tatu alikuwa ameinama kuokota kilemba cha Abul Fadhl al-Abbas.
Wa Abbasa jaa ila Abil Fadl al-Abbas. Husaini akafika mpaka ulipokuwa mwili wa Abul Fadl ameanguka, akamuona ndugu yake maqtua al-yasari wal yamin, mkono wa kuume hana, mkono wa kushoto hana, mshare mmoja nabitun bila aini, la ilaha illa Allah, mshare mmoja umebakia kwenye jicho lake haujatolewa, ubongo unamtirizika umefika mpaka kwenye mabega yake. Husaini alishindwa kuvumilia, alqa binafsihi alaihi. Husaini akajitupa. Alipojitupa Husaini akawa anamuangalia ndugu yake, akasimama, akawa amejishika kiuno kabla ya kujitupa. Alipomwangalia mazingira yale ya kutisha, akasema maneno yanayosikitisha na kuliza, akatamka mwenyewe, alana qad inkasara dhahri. Alana qad inkasara dhahri, kuanzia sasa mgongo wangu umeshavunjika. Baadhi ya ruwati wanasema Husaini alikuwa akitembea ilikuwa anatembea sawa sawa amenyoka, lakini baada ya tukio la Abil Fadhl ndiyo chanzo Husaini akawa kila akitembea anainama. Alana qad inkasara dhahri wa qallat hilati, sina tena mbinu zozote za kufanya. Alana shamuta bi adui, hivi sasa maadui wangu wamepata nafasi tena ya kunishambulia. Baka bukaan shadida, Husaini akalia mno. Hata abqa jamia man kana hadira, mpaka wale watu waliokuwa karibu na yeye wakalia. Waqala jazaka Allahu min akhin khaira, Husaini akawa anamwambia Abul Fadhl, Mungu akulipe kheri. Laqad jahadta fillahi haqqa jihadi, hakika umepambana ukweli wa kupambana. Jalasa al-Husainu inda ra'si akhi, Husaini akawa amekaa. Abul Fadhl alikuwa amepoteza fahamu, amezimia. Akashtuka Abul Fadhl. Aliposhtuka akadhania kwamba huyu mtu aliyekaa ni adui, ni jeshi la Yazid. Jaa liqat'i ra'si, amekuja ili amkate kichwa. Abul Fadhl akamwambia, ya hadha uqsimu alaik billadhi ta'bud, na apa kwa yule ambaye unamwabudu, illa ma amhaltani, naomba usinikate kichwa, naomba unisubirie kidogo, hata yaati ilayya ibna walidi, mpaka aje kaka yangu, mpaka aje Husaini, mpaka aje Aba Abdillah. Ya Aba al-Fadhl al-Abbas, uqsimu alaik, na apa, naomba usinikate kichwa, naomba uniache mpaka Husaini ndugu yangu aje. Uwaddiuhu wa yuwaddiuni, aje niagane naye ndio unikate kichwa. Ashumuhu wa yashumuni, nimbusu na yeye anibusu, ndio uje unikate kichwa. Faqala al-Husain, akhi al-Abbas, ana akhuka inda ra'sika. Ana akhuka inda ra'sika.
Mimi niliyekaa hapa kwenye kichwa chako ni ndugu yako, mimi ndiyo kaka yako Hussein, sijakuja kukata kichwa chako. Ana akhuka indaka inda ra'sika. Faqala akhi ma alladhi turidu an tasna, sasa umekuja kufanya nini kaka? Qala akhi uridu hamlaka ila almukhayyam, nataka nikuchukue nikupeleke kule kwenye hema nilikupeleka wenzako. Abbasi akamwambia, kaka, la ya nura aini, ewe kipenzi changu Huseini, ya nura aini, ewe kipenzi changu Husein, uturukni fi makani naomba uniache hapa hapa nilipo. Akhi bihaqi jaddika rasulillah, na apa kwa babu yako Mtume, alaika alla tahmilani, naomba usinichukue. Da'ni fi makani hadha, naomba uniache hapa hapa nilipo. Faqala al-Husayn, walima ya shaqiqa ruhi, kwa nini nisikuondoe hapa nikupeleke kwa wenzako, ewe kipenzi cha roho yangu? Faqala al-Abbas, angalia jawabu la kusikitisha, lianni wa'adtu Sukaina bilma, kwa sababu mimi nilipoondoka kule nilimuahidi Sakina kwamba nitamletea maji. Sakina ameniambia, ami, naomba utuletee maji, na mimi nilimuahidi, wa astahi an auda ilaiha bighairi ma, nasikia aibu Sakina nitamuangaliaje maji sina. Faqala al-Husaini, juzita an akhika khairan haithu nasartani hayyan wa mayita, Mungu akulipe kheri Abul Fadl, Mungu akulipe kheri kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kumnusuru ndugu yako akiwa yuko hai na akiwa amekufa. Akhadha al-Husain, sikiliza maneno ya kusikitisha haya. Al-Imamu al-Husain alichokifanya, akachukua kichwa cha ndugu yake mdogo wake Abul Fadl, yadhumuhu ilaihi, anamkumbatia. Wal Abbasu yaakhudhu ra'sa wa yurji'uhu ila turab. Allahu akbar. Husaini amekikamata kichwa cha Abul Fadl kilichokatwa, kilichopasuliwa, anakifutafuta mchanga. Abbas anajitahidi akirudishe kichwa chake mwenyewe ardhini. Husaini akashangaa, fasaalahu lima tafalu dhalika ya akhi, kwa nini unafanya kitendo hicho? Angalia majibu haya. Faqal ya ghariba Karbala, ewe mgeni katika ardhi ya Karbala, ana alana adau ra'si fi hijrik, ana al'an anta alana tadau ra'si fi hijrik, wewe hivi sasa unachukua kichwa changu unakiweka kwenye mapaja yako Husain, unanifuta mchanga. Walakin ba'da sa'atin fi hijri man tadau ra'saka ya akhi. Husaini, hivi sasa unabeba kichwa changu unakipangusa mchanga unakiweka kwenye mapaja yako, lakini baada ya lisali moja nani atachukua kichwa chako akifute mchanga na akiweke kwenye mapaja yako? Ya Abal Fadl, kana kwamba ulikuwepo baada ya kuuawa wewe na kuondoka wewe duniani, Kaka yako Hussein alisimama akataka msaada, kulikuwa hakuna mtu wa kumsaidia, lakini kaka yako akauawa na akakatwa kichwa chake kwa kupitia nyuma, sio kwa kupitia mbele ya uso wake. Kaka, hivi sasa unachukua kichwa changu unakiweka kwenye mapaja yako, unakiondoa mchanga. Baada ya lisali moja, nani atabeba kichwa chako? Rahimallahu man nada wa sayyida. Sote tuseme wa sayyida, wa sayyida, wa Husaina, wa Abbasa. Wa Husaina wa Abbasa. Baada sa'atin yurfa'u ra'suhu ala ra'si rumh. Allahu akbar. Baada ya lisali moja kichwa cha Husaini kimenyanyuliwa juu ya mkuki. Alipokuwa mwenyewe Husain bado yuko na mdogo wake Abul Fadl, fadat ruhu Abil Fadl, Abul Fadl akaiaga dunia, roho yake ikamtoka. Husaini akawa hana la kufanya. Wa sayyida wa Abbasa, fawadaahu fi makani. Husaini akamuacha pale pale alipokuwepo Abul Fadli. Warajaa ila alkhayma, Husaini akarudi kwenye hema. Wa huwa yukafkif dumuahu bikamme, Husaini analia huku anajipangusa machozi kwa kanzu yake. Falamma raahu muqbila, walipomuona, lamma raauhu muqbila, walipomuona Husaini anakuja, watoto, wanawake, mayatima, wajane wote wakamtokea. Katika waliomfuata Husaini, atati ilaihi Sakina, ilikuwa ni Sukaina. Sukaina alipofika kwa Husain, lazimat inana jawade, akakamata ile kamba ya farasi wa Husain, alafu akaanza kumsemesha Husain, la ilaha illa Allah. Akawa anamwambia Husain, ya abata hal laka ilmun biammi al-Abbas? Abata, baba, hivi una habari zozote kuhusu Abul Fadhl al-Abbas, kuhusu ami yangu Abbas? Hajui kilichomtokea Abbas ni kitu gani. Abata hal laka ilmun biammi al-Abbas arahu abtaa, mbona amechelewa? Waqad waadani bilma, na ameniahidi kwamba atakuja na maji. Abata, baba, una habari yoyote kuhusu Abul Fadhl al-Abbas? Mbona amechelewa? Ameniahidi kwamba akija ataniletea maji. Walaisa lahu adatan an yukhlifa wa'dahu, na si kawaida yake Abul Fadhl aahidi alafu asitekeleze ahadi yake. Baba, fahal shurbun mimma, umekuja na hata glasi moja ya maji? Abul Fadhl yuko wapi? Mbona amechelewa? Au amesahau ya kwamba ametuahidi maji? Am huwa yujahidu al-a'da, au anapambana na maadui bado anapigana? Husaini alishindwa kuvumilia. Baka al-Husain, Husaini akawa analia.
Akamwambia binti yake, ya binta, ewe binti yangu, inna ammaka al-Abbasi qad qutil, ami yako Abbasi amekusha uawa, hayupo tena duniani. Wa balaghat ruhuhu aljinan. Ami yako Abbasi amekusha uawa, roho yake haipo tena hapa duniani, hayupo tena Abbasi, hatuko naye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila amsi kanu ma'i waliyawma qad rahalu wa khallafuni bi ardi tafi atshana. Mshairi anasawir hali ya al-Imam al-Husaini alayhi salam baada ya kuuawa watu wake wote, hana mtu wa kumsaidia. Mshairi anaisawir hali ya Hussein akisema manunguniko ya Hussein, bila amsi kanu ma'i waliyawma qad rahalu, jana bila amsi kanu ma'i, ni jana tu walikuwa wote wako na mimi hapa. Waliyauma kad rahalu, lakini leo wote wameondoka. Wakhallafuni biardhi tafi atshana, wameniacha kwenye ardhi ya Taf, wameniacha Karbala nikiwa peke yangu na kiu. Ma baluhum lam yujibuni, wana nini? Mbona nilipowaita ya Abal Fadl, ya Zuhairu, ya Muslim, mbona nilipowaita hawajajibu? Ama samiu, kwani hawakusikia nilivyokuwa ninawaita wasaidizi wangu? Walau raauni wahidan ma alladhi sanau, na lau wangeniona nilivyokuwa peke yangu sijui wangefanyaje. Nadhrun alayya la in aadu wa in rajau, naweka nadhiri waliokwenda Karbala kama watarudi salama salmini, wapi warudi ya Aba Abdillah? La azra'anna tariqa tafi raihana, nitapanda kwenye ardhi ya Karbala miti mizuri ya kupendeza. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayk ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyin, assalamu alayk ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayk ya sahiba al-musibati ar-ratiba, assalamu alayk wa ala jaddika wa abik, assalamu alayk wa ala ummika wa akhik, assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan Liuli lalbabi yabna almayamin alatyab attalina alkitab wajjahtu salami ilaik, wajjahtu salami ilaik, salawatullahi wa salamuhu alaik, waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilaik, ma khaba man tamassaka bik walaja ilaik, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za bwana mkubwa huyu Abul Fadhl al-Abbas, kwa baraka za mheshimiwa huyu aliyeuawa kifo cha kinyama na kifo cha kikatili, Mwenyezi Mungu tunakuomba sote tuliohudhuria hapa, ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo, kila aliyekuwa na aina yoyote ya ugonjwa kwenye mwili wake, Mwenyezi Mungu muondolee ugonjwa aliokuwa nao. Ilahi, wote waliohudhuria hapa, kila ambaye ana tatizo la presha, ana tatizo la sukari, ana tatizo lolote kwenye mwili wake, ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na yoyote ambaye ya Rabbi ana mgonjwa wake nyumbani, kwa baraka za Abul Fadhl Abbas, kwa baraka za mikono miwili iliyokatwa ya Abul Fadhl Abbas, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kipindi tulichokuwa nacho hiki ni kipindi maradhi yamekuwa ni mengi, maradhi yamekuwa ni mengi, magonjwa yamekuwa ni mengi. Kwa baraka za bwana mkubwa huyu ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuondolee aina zote za maradhi tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tupe afya katika afya yako, tupe uzima katika uzima wako, tupe shifaa ya Rabbi katika shifaa yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila mwenye matatizo kwenye kibarua chake, kila mwenye matatizo kwenye shughuli yake, ambaye ni mkulima, ambaye ni bosi ameajiri watu, ambaye ni mwalimu, ambaye ni shekhe, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Abul Fadhl Abbas, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Zainab alayha salam, kwa baraka za kilio cha Sakina alayha salam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila ambaye hali yake ya uchumi ni mbaya, na sote ya Rabbi hali zetu za uchumi ni mbaya, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe riziki ya Rabbi ya kutosha ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu usijalie ni omba omba kwenye maduka ya watu na kwenye njia za watu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utustiri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, majalisi zetu hizi ya Rabbi uzipe nguvu katika nguvu zako, uzipe taufiki katika taufiki yako. Ya Abul Fadhl al-Abbas, majilisi hizi zinafanyika kwenye mazingira magumu, kwenye mazingira ambayo hayafurahishi. Ya Abul Fadhl al-Abbas, tunakukabidhi kuanzia siku hii ya leo majilisi zako hizi ziangalie kwa macho yako mawili. Majilisi zako hizi zipe nguvu na taufiki uliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za bwana mkubwa huyu na kwa baraka za sharifu huyu, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, aliyekuwa na matatizo na mumewe, aliyekuwa na matatizo na mwanawe, aliyekuwa na matatizo na familia yake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu muondolee mabalaa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunatawasali kwako kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa baraka za Ahlul Bait alayhimus salam, kwa baraka za mashuhada wa Karbala. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hauza yetu, jumuiya yetu ya TIC bado zina changamoto nyingi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuondolee changamoto tulizokuwa nazo.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, jumuiya yetu ipe nguvu katika nguvu zako, ipe taufiki katika taufiki zako, ifikie mahala ni jumuiya inawasaidia mashia wote wa Tanzania na Waislamu wote pasi na kubagua dini zao na madhehebu zao. Mwenyezi Mungu, jumuiya hii ya Rabbi izunguke ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba Al-Imamu Al-Mahdi awe mbele ya jumuiya hii, Al-Imamu Al-Mahdi awe nyuma ya jumuiya hii, Al-Imamu Al-Mahdi awe kuumeni mwa jumuiya hii, awe kushotoni kwa jumuiya hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hauza yetu ya Al-Imam Sadiq iangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali, ipe nguvu katika nguvu zako. Mashekhe na walimu na watumishi wa Msadiq ya Rabbal Alamin, waondolee hasadi zote hapa ulimwenguni. Yoyote anayekusudia hauza ya Al-Imam Sadiq, anayekusudia TIC, anayekusudia watumishi wa Al-Imam Sadiq anayekusudia kwa shari na kwa ubaya, anayekusudia kwa hasadi, Mwenyezi Mungu hasadi yake ifeli ya Rabbal Alamin, hasadi yake mrudie mwenyewe ya Rabbal Alamin, adhalilike hapa duniani, aonekane kwamba ni mtu alikuwa na hasad na jumuiya hii na hauza hii na msikiti huu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, ndugu zetu, marafiki zetu waliotangulia mbele za haki, hususan waliozikwa katika ardhi ya Sungwi, Mwenyezi Mungu tunakuomba kuanzia siku hii ya leo, tia furaha katika makaburi yao. Makaburi yao yafanye ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Naomba tumswalie Mtume Muhammad mara tatu kwa sauti ya nguvu, ala hubbi Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.